Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku lakini na Anjella ambaye ametambulishwa jana rasmi, ni binti pekee wa kwanza kabisa kusainiwa katika record label ya Konde Gang.
Mm. Yep.
Na Mwijaku sasa kama DC wa Insta na yeye kama mwanafamilia wa Konde Gang
Mm. Mm. Au na yeye lazima atoe neno.
lazima atoe neno kwa Anjella.
Kwa sasa hivi kuna
Ni yapi ya kujifunza, industry inataka nini, yapi afanye, ugomvi huu wa Harmonize na Diamond afanye nini, unajua zile.
yapi afanye. Mm. Okay.
Kwa hiyo Mwijaku bwana ndo kazi yake.
Ya Konde Gang ya Siva amefikisha wasanii kama sita eh?
Sita.
Sita, si hatari, wapo wengi.
Kuna Killy na Cheed, Ibra, Country Wiz, Harmonize mwenyewe na Anjella.
Ibla, Country Wiz, Harmonize na Anjella, okay.
Sasa hapa naona Mwijaku amemposti Anjella na kuja kusema kwamba by the way, tukumbuke Anjella jana ametoa ngoma ambayo inaitwa Kama, ngoma kali sana.
Yeah, jana kachia ngoma na bosi wake.
Kwa kama hujaiona nenda YouTube ka search Anjella, amemshirikisha boss wake Harmonize, ngoma ni kali mno.
Bonge la ngoma. Mm. Yeah. Kweli.
Mwijaku amemposti hapa Anjella na kuja kusema kwamba unachohitaji leo Anjella ndani ya tasnia ya mziki, moja ni sala.
Kitu cha kwanza kwenye mziki lazima mtangulize Mwenyezi Mungu mbele kwa kila kazi tu tunashauriwa.
Ni sala kwenye mziki. Tanguliza Mwenyezi Mungu. Yeah, kwa kila kazi. So sala, anasema sala sio tairi la spare, kwamba unahitaji tu pale unapopata matatizo, ila ni usukani wa kukuongoza katika mkondo wa maisha yafaayo au ya maisha mema.
Ambayo inakufaa. Sawa.
Namba 2,
Anamshauri vitu.
anamshauri vitu. Kwa nini gari lina kioo kikubwa cha mbele na cha nyuma ni kidogo? Ni kwa sababu jana yako sio muhimu sana kama kesho yako. Hivyo songa na utazama mbele na sio nyuma.
Jamaa na madini.
Acha
Kwa nini kioo cha gari cha nyuma gani kidogo na cha mbele ni kikubwa?
kikubwa, kwa sababu jana
Kwa sababu sio haina umuhimu, kwa sababu kile cha nyuma hakina umuhimu, ila cha mbele kina muhimu sana, kwa sababu ndio muongozo wa maisha yako.
kina muhimu sana. Namba 3, urafiki ni kama kitabu, huchukua sekunde kadhaa kukiunguza, ila huchukua miaka kadhaa kukiandika. Kama ulivyoteseka kutoka kimziki na marafiki wa Konde Gang.
Sawa sawa.
Kutengeneza urafiki ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu sana.
Urafiki. Kweli.
Na kutoka kimziki pia kwa Anjella amechukua muda mrefu sana mpaka kuja kukutana na ile familia.
Na hiyo familia ya Konde Gang
Kwa hiyo awe makini.
sana.
Kuharibu ule urafiki ni sekunde.
Dakika zile tu unapotea kabisa, mpaka unashangaa sema da, yani washikaji kabisa kwa wote, yani kwa ndio hivyo.
Namba 4, mambo yote ya ulimwengu ni ya muda tu. Kama yanaenda vizuri afurahie. Yatakaa kwamba hayatakaa muda mrefu. Anaendelea kwa kusema kwamba na kama yanaenda kombo usijali, hivyo hivyo hayatadumu milele.
Sawa sawa.
Unaona? So hapa anamaanisha kwamba ukipata bwana furaha basi furahia, kwa sababu haitodumu milele.
Kabisa ni kitu cha
Lakini vile vile ukiwa mambo yako yanaenda kombo basi vumilia, hayatadumu milele vile vile.
ya vyote vinategemeana.
Namba 5, marafiki wa zamani ni dhahabu na marafiki wapya ni almasi. Usisahau dhahabu, kwa sababu kubeba almasi siku zote unahitaji kuwa na bedhi ya dhahabu.
Kwamba haitakiwi uvimbe kwa sababu wale watu wa zamani, kwa sababu wale pia ni mashabiki zako. Wale wakianza kuongea vibaya, manake itakuwa ni sio issue nzuri.
Yeah.
Kwamba siku hizi anajisikia huyu zamani kwaga hivi na hivi, kwa mnyenyekevu, unajua zile. Mara nyingi mastaa wale wengi waga wanafeli hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwijaku alichokifanya kumshauri na nili kama kwa hata uzingatie ujumbe, ni bonge la ujumbe ambao utamuongoza kwenye muziki wake. Kwamba usije ukasahau.
Namba 6, mara zote tunapoteza matumaini na kufikiri kwamba huu ndo mwisho wetu. Mungu aliye juu utabasamu na kusema relax mpendwa, huu ni mkunjo tu, hauwezi kuvunjika, sio mwisho mwanangu.
Relax, relax mpendwa.
Kwamba relax mpendwa, huu ni mkunjo tu, hauwezi ukavunjika, sio mwisho mwanangu. Unaona? Namba 7, Mungu anapofumbua matatizo yetu ni kwamba Mungu anapofumbua matatizo yetu ni kwamba ameuamini uwezo wako, kwamba ameuamini uwezo wake. Pale Mungu anapokuacha katika matatizo huwa anaamini katika uwezo wako.
usikate tamaa. Kwamba Mungu Bwana anapokupa jaribu anaamini katika uwezo wako kwamba utalishinda lile jaribu.
Sawa sawa. Utalishinda ile jaribu.
Kwa namba 8 akasema kwamba mtu asiyeona vizuri alimuuliza Mwenyezi Mungu, je, kuna kitu kibaya ulimwenguni kama kupoteza kuona? Mwenyezi Mungu akamjibu kwa kumwambia kwamba ndiyo, kupoteza malengo yako ni kitu kibaya.
Ndio kitu kibaya zaidi.
Kwamba mtu asiyeona alimuuliza Mwenyezi Mungu kwamba kuna kitu kibaya ulimwenguni kama kupoteza kuona. Namba 9, unavyowaombea wengine Mungu husikiliza na kuwabariki waombeao. Na muda mwingine wewe unapokuwa na furaha na amani, kumbuka kuna watu wengine wanakuombea pia.
Sawa sawa.
Namba 10 akasema kwamba uoga hauwezi kukuondoa kwenye matatizo yako ya kesho, bali unakuondolea amani ya moyo wako leo. Sala yangu kwako Anjella usiku huu wa leo, kwa sababu jana ndo alikuwa anatambulisha, sasa aliweza kuandika jana.
Kwa jana ya.
Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia impasayo, akawapigania dhidi ya maadui wabaya wanaowanyemelea, akawape nguvu na maarifa ya kustahimili kuishi na watu vyema, akaondolee tamaa mbaya, kiburi na hasira, akabariki mahusiano yenu mapya kazini, mabosi na familia nzima, mkastawi vyema, mkaishi kwa matumaini, kwa kumtumaini yeye. Sote tuseme amen.
Amen. Si bonge la ujumbe sana, mimi nimependa. Nimependa sana kwa sababu yani kama endapo kwa atauzingatia ujumbe, ataishi, atafanya vizuri. Maanake aishi tu mtu awe mtu wa kawaida, asivimbe, isifikie hatua akaanza kujiona mimi sasa nimeshatoboa, akawasahau wale marafiki zake, ama amtangulize Mwenyezi Mungu, vitu kama vile, aisamini kesho yake kuliko jana iliyopita.
Kweli.
Vitu kama hivyo, ujue ndo muongozo kwenye maisha.
Sasa kwamba mimi najiulizaga sana hizi mambo unaandikaga mwenyewe, hebu fanya kama kufungua akaunti nyingine ya madini ili tufurahie jumbe zako zaidi.
Kwamba hizo jumbe unaandikaga mwenyewe. Yeye mwenyewe anaandika, jamaa yuko vizuri.
Iko vizuri.
Anakwambia naandika jumbe, nimeandika jumbe 3. Siku ya jana kwamba ulikuwa mzee unaandika jumbe sana nzuri sana, anasema nimeongeza nyingine tena, kaangalieni huko. Kwa yeye mwenyewe anajikubali kwamba kuna mashabiki ambao wananikubali kwa jumbe zangu. Kuna unajua tu uko unapata watu wafuasi wanaokuja kuangalia jumbe zako. Kwa jamaa ndio hivyo, yuko vizuri.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.